Pindi ambapo tunaingia muhula mwingine wa miezi mingapi? Miezi mingapi? Pima utu wako wa ndani. Nasisitiza, maisha yako ni ya maana sana. Wengine wanababaikaje? Mbona ni thamani sana kuishi maisha matakatifu? Yaani kuishi maisha matakatifu ni zaidi ya mamilionea duniani. Muongezee Yesu makofi. Narudia, ambao wanajua na wanapenda kukaa na Mungu wanatunza sana nafsi zao kuliko fedha, kuliko hesabu. Mwingine haoni maana ya maisha matakatifu, anaweza kuuza utakatifu kwa nini? Kwa dengu. Nani aliuza uzaliwa wa kwanza? Esau akauza uzaliwa wa kwanza kwa dengu. Unauza utakatifu wako kwa sababu ya fedha, unauza utakatifu wako mpaka unatoa rushwa. Leo kuna rushwa pia za ngono. Unajidhalilisha hivyo, unamdhalilisha Mungu kwa sababu ya hilo. Ni laana sana. Leo dhambi hizi zimeshamili, wengi ni wahanga. Awe mtoto mdogo anajua dhambi zote kwenye mitandao. Ndio maana binti amehubiri kwa machungu kwamba wazazi mwe na muda wa kukaa na watoto na kuwaeleza hali halisi ya dunia mahali ambapo lipo. Dunia sio salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaharibiwa. Unamwona mtu mzima anafunga pampas, ameshaharibiwa. Dunia siyo ya kufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Muongezee Bwana Yesu makofi. Hata hivyo ni neema ya Mungu kulingana na hali ya dunia na uharibifu uliopo. Yeremia alivaa kaniki wakati wa kuhubiri, hakuvaa nguo kuonyesha ya kwamba hali ni mbaya. Walivaa magunia wakati anahubiri. Leo tungevaa magunia, tusingevaa suti, tungevaa magunia kulingana na uharibifu uliopo. Yeremia alivaa kaniki kuiambia dunia hali ni mbaya. Watu wa Mungu, watu wanaingia hawana hofu ya Mungu. Anaweza akaenda kwa miungu huko akazindika biashara zake, na kanisani anaingia bila hofu ya Mungu. Umemaliza miezi 6, una ujasiri wa kumwambia Mungu akuongezee tena mwezi mwingine? Pima, fanya hesabu, piga hesabu, maisha yako yakoje ya ndani, mtu wa ndani yukoje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kipao mbele cha Mungu ni roho. Narudia, sio vinginevyo. Na mimi ninashangaa hata mahubiri ambayo yapo leo yanazungumzia tu baraka za mwilini na mafanikio ya mwilini, hawazungumzii baraka za rohoni na namna gani watu wanapaswa kuwa mbele za Bwana. Haleluya. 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 Mungu akamwambia Samueli. Samueli akaangalia uso, kamwambia Mungu kwamba mimi ni Mungu ambaye siangalii kama nyinyi mnavyotazama binadamu. Mimi naangalia moyo. Mungu anaangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, Mungu anaangalia moyo. Narudia, ukoje wewe? Hata kama ungejikaza ukajisimikiza, lakini geji ya Mungu unatembea kwenye mshale mwekundu. Yaani mtu yeyote yule anayeishi na dhambi, yeyote yule, maadamu ameumbwa na Mungu, anatembea na X nyekundu. Yaani ni sawa na jengo zuri lililowekewa alama ya nini? Ya X. Wewe unajifunza nini? Nyumba unaiona ni nzuri, imewekewa X, wakati wowote ule inaweza kubomolewa, chochote kile kinaweza kikatokea. Maisha ya dhambi ni maisha ya fedhea, ni maisha mabaya sana. Watu wanazini kama mbwa, wazinifu zaidi ya mbwa. Nafikiri hata mbwa ni waadilifu. Mimi naona mbwa, msiwasingizie. Yaani mtu anazini kuliko mbwa. Wale mbwa na wao labda wanafanya kwa majira wanapotaka kuzaa, wakati mwingine ni waadilifu, lakini huyu anaweza akafanya. Mama mchungaji alikuwa anafundisha sijui na umbasha na ufiraji na usenge na urawiti na nini tena, Na ushoga na usagaji. Ona dunia inavyonuka. Hata hivyo Mungu ni wa rehema, wapendwa. Mungu angekuwa binadamu angeteketeza dunia. Kama kuna dhambi mbovu ni hizi zilizopo leo. Unadhani kwamba umepata mgeni mjomba ndani, unamlaza na watoto, anafanya mambo ya aibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uko salama kiasi gani akili yako juu ya sura ya Mungu, utakatifu wa Mungu ukoje? Uko salama kiasi gani? Miezi 6 hii imemaliza, unajipongeza kwa lipi? Mungu akija leo utaenda? Uko safi moyoni? Mawazo yako yakoje? Lazima ufanye hesabu. Tunaenda kumwambia Mungu atubariki, atutangulie, lakini lazima tufanye tathmini, na kama kuna maeneo ambayo kuna makosa Mungu ameacha nafasi, unasahihisha. Kusahihisha ni ufahamu, ni uadilifu, ni hekima, kuliko kung'ang'ana kufanya mapenzi ya Mungu na wakati hauko kwenye mapenzi ya Mungu. Ni karaha. Muongezee Yesu makofi. Hivi dhambi huwa inapembeleza tu, lakini kwa kweli ina matokeo mabaya sana. Dhambi unaweza ukaipenda, lakini matokeo yake yatakuliza sana. Matokeo ya dhambi ni mabaya. Dhambi ni tamu kabla hujaifanya. Ukigusa dhambi umekwisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa ule utukufu wa Bwana unaondoka. Nenda umuone Samson alipogusa tu uharibifu, nguvu ya Mungu ilifanyaje? Na nini kilichotokea? Alisaga ngano, akatobolewa nini? Macho. Ile furaha nzuri tunaimba Yesu ni Bwana, anaondoa furaha halisi, huwa inaondolewa na mwenye furaha. Unabaki mwenyewe na hiyo dhambi. Unaiona dunia ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani wanafarikiki hivi? Mtu akijitahidi kabisa akautiisha mwili wake, ile mihemuko ya mwili akaidhibiti kwa msaada wa Roho Mtakatifu, akamwambia Bwana, dhambi ya uzinifu usitajwe kwangu, nisikie kwa wengine, lakini mimi nisiwe miongoni. Kama ni kufariki nifariki. Unamwambia Mungu hata kusaidia. Huwa wanakufa ukiishi maisha matakatifu. Yaani kila kanakoibuka kana boyfriend, kila kenyewe kichwa juu, mitandao, eti ni rafiki yangu wa kiume. Tamaduni gani huo? Sio wa kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huwa wanapigiana simu, jamani, njoni mumuone Ketura yuko mahututi, hajazini, hali yake ni mbaya, tunampepelea. Mliwahi kuona kwamba huyo kijana ameishi maisha matakatifu, sasa hali yake ni mahututi sana? Iliwahi kutokea?
Hapana.
Labda ni mashetani, lakini yeye utamuona.